Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Unaambiwa jambo mpaka likukute ndo utajua ukubwa au uchungu wake. Hii ni kutokana na skendo au tukio ambalo limejitokeza. Kiukweli limekuwa watu wengi limewafanya kuwa yani kulichukulia katika hali tofauti sana. Ni juu ya Rayvanny kuonekana na picha ya faragha akiwa na mtoto wa Kajala na P-Funk Majani. Picha hii inaonyesha kwamba Rayvanny akiwa na mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paul Kajala. Sasa story kubwa ni kwamba Harmonize ametweet katika mtandao wake wa Instagram na ameandika maneno haya hapa: "Ray my young brother and we love you. Yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula. No, naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zuleikha, lakini pia kama msanii mwenzio. Ray, najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi ya kwamba ni kosa la jinai, hukumu yake siyo chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe una rekodi na video ukiwa una kisi, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kukufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umeiweka wapi kwa tamaa za siku moja? Kama kweli mlikuwa mnapendana, muko in love, video ilikuwa na haja gani? Lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una video ngapi za watoto wa shule kama umeweza kuwa na hii na ukaivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzio, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni kama umewapoteza mashabiki imara? Wataipata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kupost ikiwa umemdhalilisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike, watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba muziki tu? Huhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa akina R. Kelly, mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kumpenda mama yake na watu wengi wakavutiwa na sisi, ungetafuta mkubwa mwenzio, wai mwanafunzi tena wa miaka hii. JPM, serikali leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atakalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka, najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzio, sina la kufanya zaidi ya kukuomba msamaha na huruma ya serikali." Hiyo ndio ilikuwa message kubwa sana kutoka kwa Harmonize kumfikia Rayvanny kutokana na suala au kutokana na picha na video ambazo zimezagaa ambazo zinamuonyesha Rayvanny akiwa na Paula Kajala katika faragha yao. Mimi nakukumbusha tu kama umepata hii update, basi uwe pamoja na sisi, subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha ile kilobao kabisa. Eh bana, ciao.